Sasa shemeji, kilichonileta hapa bwana, mimi roho inaniuma.
Eh.
Roho mimi inaniuma, roho inaniuma. Yaani vitu hivi kama nimefanyiwa mimi mpaka nakwambia roho inaniuma. Yaani mume wako sio kukufanyia vitu hivyo. Mume wako anakufanyiaje vitu kama hivyo? Jana mimi sijafanya kazi kutwa nzima. Jana sijafanya kazi kutwa nzima. Kaja asubuhi library kwangu pale. Tupiga piga stori kidogo, akapiga simu. Akaja mwanamke ana mimba. Tumezulula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio maana nimekuuliza jana katoka saa ngapi?
Aliondoka asubuhi alienda kazini.
Saa ngapi?
Mida kama saa 2 saa 3.
Basi saa 4. Saa 4 itakuwa kamili. Yaani pale mimi ninavyoona itakuwa saa 4 kamili. Kanifuata mimi ofisini kwangu pale library kwangu. Basi tumezula kutwa nzima. Jioni mimi ndo kaniacha mpaka zangu sijafanya. Alafu shemeji yule hapa atakuletea watoto na wajukuu. Ninachosikitika zaidi atakuletea na ukimwi pia.
Lakini shemeji, mbona mimi mume wangu hana hizo tabia? Imekuwaje tena?
Shemeji, mtoto ni mzuri, mtoto ni mkali. Yaani yule ni kama wale watoto ambao tunawaona Instagram. Wamefanana.
Kwa hiyo shemeji, hauna hata picha yake?
Yule dada bwana sina picha yake. Kwa sababu simu yangu lazima chaji.
Mbona unaniambia mmezurura kutwa nzima? Kwa hiyo hata jina lake tu haujalijua.
Jina lake kwa kweli silifahamu. Aha, majina ya jana sasa. Kulikuwa na Hani, Sweetie na Baby. Kwa mimi kwa upeo wangu na kufikiria kwa hayo majina matatu, itakuwa Hani ndo jina lake. Alafu Sweetie jina la baba yake. Alafu Baby itakuwa jina la babu yake. Kwa majina hayo ambayo mimi jana nimeyasikia. Lakini mbali na hayo, yule mtoto shemeji mkali, ni mkali na nywele zake yani za papo kama sketi yako rangi ya sofa. Ni mzuri. Alafu atachokuja kukushinda wewe shemeji, yule ana mimba. Na kama ana mimba yule atazaa watoto, na nyumba furaha yake ni watoto. Watoto ndiyo maua. Atakuzidi. Na msichana mzuri, yule msichana kama yule, kama sio mbulu yule, atakuwa shombe shombe. Yaani unajua shombe shombe ndio akapatikana Black America, mchanganyiko wa watu ndio akapatikana Black America. Mtoto mkali, mtoto mzuri, mweupe, ana kipua cha Kinyarwanda. Shemeji, ehe. Mimi roho inaniuma, ndio maana nimekufikishia habari hizi. Kwa sababu mtoto wa watu una baya. Pambana. Kwa sababu shemeji yangu utapitwa. Mtoto ni mzuri, mtoto mweupe, wamefanana.
Dada, chakula tayari.
Tayari.
Ode mambo.
Safi, wanafanana. Hey. Wanafanana. Mimi nimeshiba. Shiba.
Shemeji ukale hata kidogo.
Nyumbani nimekatazwa kula kwa watu.
Sasa mbona unafanana na nani tena?
Hamna. Wanafanana duniani watu ni wawili wawili. Yule mwanamke utasema wa Instagram.
Karibu ndani shemeji ule.
Ya, mimi nimeshiba shemeji yangu. Mimi hapa nikiwa na njaa naingiaga mwenyewe nagonga naulizaga shemeji, kuna chakula, kuna dagaa, kuna samaki, nakula.
Twende mdogo wangu sasa. Haya shemeji.
Haya. Basi ndio hivyo. Jioni nitakuja kuangalia taarifa ya habari.
Haya, kwaheri. Haya, karibu.
Leo taarifa ya habari tunazungumzia nini?